19 2020 halmashauri iliomba fedha kiasi cha shilingi milioni 836 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Simbo. Mnamo tarehe 29 mwezi wa 3 2022 ilipokea fedha kiasi cha shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa majengo matano ya kituo cha afya Simbo. Aidha, ujenzi wa mradi huu ulianza rasmi kutekelezwa tarehe 15 mwezi wa 5 2020 kwa njia ya force account, ambapo ulihusisha jengo la idara ya wagonjwa wa nje OPD, jengo la maabara, kliniki ya baba mama na mtoto ambaye ni RCH, jengo la wazazi pamoja na jengo la upasuaji. Mheshimiwa Waziri, utekelezaji wa mradi huu. Jengo la RCH ujenzi umekamilika kwa asilimia 99 na linatumika kutoa huduma za chanjo, uzazi wa mpango, kliniki ya wajawazito, na asilimia 1 iliyobaki ni kuweka mfumo wa maji, kuvuna maji ya mvua. Jengo la OPD, idara ya wagonjwa wa nje, ujenzi umekamilika kwa asilimia 98 na limeanza kutumika kutoa huduma za wagonjwa wa nje. Asilimia 2 iliyobaki ni uwekaji wa mfumo wa uvunaji maji ya mvua, kufunga sinki la kunawia na kufunga sinki la kunawia na kutakasia vifaa, pamoja na kuweka sinki la choo cha wanawake pamoja na kuingiza umeme. Jengo la maabara ujenzi umefikia asilimia 95 ya ukamilishaji wake. Asilimia 5 iliyobaki ni uwekaji wa mfumo wa uvunaji maji, sinki la kunawia na kutakasia vifaa, kuweka venti za milango na uwekaji wa mfumo wa umeme na maji safi. Jengo la wazazi ujenzi umefikia asilimia 85 ya ukamilishaji wake. Asilimia 15 iliyobaki ya uwekaji wa mfumo wa kuvuna maji ya mvua, kufunga masinki ya kunawia na kutakasia vifaa, uwekaji wa milango, uwekaji wa mfumo wa umeme na maji na upigaji wa rangi. Jengo la upasuaji ujenzi umefikia asilimia 65 ya ukamilishaji. Asilimia 35 iliyobaki ni upigaji wa lipu, rangi, uwekaji wa vizingiti, madirisha, milango, sakafu, mfumo wa maji pamoja na mfumo wa umeme. Mheshimiwa Waziri, mpaka sasa fedha iliyokwisha tumika ni milioni 495.4 imetumika katika kutekeleza mradi huu mpaka hatua ilipofikia. Huduma zinazotolewa, kituo cha afya cha Simbo kilianza rasmi kutoa huduma mnamo tarehe 28 mwezi wa 9 2023. Mpaka sasa kituo kimefanikiwa kuhudumia jumla ya wananchi 4375, ambapo wananchi 2192 ni wagonjwa wa nje na wananchi 2183 walihudumiwa katika kliniki ya baba mama na mtoto. Aidha, kituo tayari kimeanza kupokea dawa na vifaa tiba awamu mbili mpaka hivi sasa. Awamu ya kwanza mgao ruzuku kutoka serikali kuu wa milioni 155 na awamu ya pili kutoka MSD milioni 42. Mheshimiwa Waziri, changamoto kuishiwa fedha kutokana na ongezeko la gharama za vifaa vya ujenzi. Hii imechangiwa na gharama za usafirishaji kutoka viwandani, kwani huku mfuko wa simenti ulikuwa ukiuzwa shilingi 22,500. Utatuzi wa changamoto, tumeomba fedha serikali kuu kwa ajili ya kumalizia haya majengo yaliyobaki, maabara, wazazi, upasuaji pamoja na kujenga kichomea taka. Mheshimiwa Waziri, naomba kuwasilisha.
2021. Ndio.
2022.
Mmeanza ujenzi mwaka gani?
2022 mwezi wa tano.
Kwa nini mmechelewa kuanza ujenzi?
Tulipokea fedha mwezi wa tatu mwaka 2022 na mwezi wa tano
Sio mwaka 2021, maana taarifa inasema 2021.
mwaka 2019, mwaka 2020 mwaka wa fedha ndo tuliomba fedha serikali kuu, lakini tukapokea fedha mwaka 2022 tarehe 29 mwezi wa tatu.
2020. Tarehe 29 mwezi wa 3 kukamilisha ujenzi. Ujenzi wa vituo vya afya unatakiwa uchukue muda gani? Kama mnajenga kwa haraka. Miezi mitano sita tu.
Miezi 6, mara nyingi tunaambia ndani ya miezi 6.
Kwani majengo mangapi tunajenga?
Majengo matano.
Majengo matano. Majengo matano yanachukua miaka miwili. Tatizo ni nini? Usimamizi.
Fedha ziliisha zote.
Mwaka 2022 bajeti ya kujenga kituo cha afya ilikuwa shilingi ngapi?
Tulipokea milioni 500.
Bajeti ya kujenga kituo cha afya ilikuwa shilingi ngapi? Nijibu vizuri. Nataka kujua bajeti ya kujenga kituo cha afya mwaka 2022. Sasa hivi tumepandisha sababu gharama ya ujenzi.
Sawa.
Milioni 500,
Milioni 500.
milioni 500 ilikuwa itakiwa ifanye kazi gani?
Tutekeleze ujenzi wa majengo matano.
Mmetekeleza majengo matano.
Tumetekeleza, lakini bado kuna mapungufu, hayajakamilika, hayajakamilika.
Kwa hiyo majengo yamekamilika. Kwa nini hayajakamilika?
Fedha ziliisha mheshimiwa.
Kwa sababu ya usimamizi. Kwa hiyo naagiza timu ya uchunguzi mje mfanye uchunguzi. Au kituo hiki tumeshafanya uchunguzi mheshimiwa. Bado hujafanya. Timu ya uchunguzi ije ifanye uchunguzi, tujiridhishe na thamani ya pesa tuliyoitoa wakati ule na tujue ni nani alikwamisha zoezi hili. Pesa imekwenda wapi? Kwa sababu kama milioni 500 2022 ilipaswa kituo kimalizike. Kwa sasa hivi tumeongeza fedha kwa sababu thamani ya vifaa imepanda. Lakini kwa mwaka 22 fedha tulikuwa tunatoa milioni 500 ilikuwa inatosha kujenga majengo yote na yakakamilika. Sasa nataka nikague majengo nijiridhishe na hayo majengo niyaone, lakini maelekezo yangu timu ya uchunguzi ije ndani ya wiki mbili nipate ripoti ya uchunguzi. Ni kwa nini majengo hayajakamilika. Na dhamira yetu tupate majengo matano, ndio Mheshimiwa Rais alichokusudia. Kwa hiyo nataka timu ya uchunguzi ije ifanye uchunguzi na nipate taarifa, tuweze kujua ni sehemu gani, nani alitukwamisha. Nadhani nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo lete timu mara moja waje hapa ndani ya wiki mbili tupate ripoti, tuweze kujiridhisha, kwa sababu miradi mingi haimaliziki kwa sababu ya usimamizi wenu. Nyinyi wahandisi ndio tunawategemea. Sasa kama nyinyi mnashindwa kusimamia miradi hii, maana yake lazima tuje tuwawajibishe. Tukipata taarifa tutajua hatua za kuchukua baada ya uchunguzi ambao tutaufanya. Naomba sasa niko tayari kufanya ukaguzi.
Nasema tukipata shilingi milioni 138 tuna uwezo wa kumaliza. Kwa hiyo shilingi milioni 38 ndizo ambazo tutazitoa kwenye own source. Ndio.
Lakini umefanyika uzembe mkubwa sana.
Ndio.
Kwa sababu ninapozungumza kuongeza milioni 140 mngeweza kupata zahanati mbili.
Ni sahihi.
Zahanati mbili sio?
Sahihi.
Zahanati tunajenga kwa shilingi ngapi?
Zahanati ikikamilika milioni 100 hadi 120 kama imeanzia chini.
Zahanati mbili. Zahanati mbili tungeweza kupata. Kama mngeweza kujibana vizuri mkatumia nini?
Nguvu za wananchi.
Hawa wajenzi wazawa wa ndani.
Ndio.
Maana tungeweza kujenga zahanati karibu mbili. Kwa sababu ni uzembe mkubwa sana ambao umefanyika kwenye usimamizi. Na maelekezo yangu waje wafanye uchunguzi tuweze kujua tatizo limeanzia wapi. Na yeyote alipo tutachukua hatua bila kujali. Kama mtumishi amehama tutachukua hatua. Hata kama kahama amehamia sijui wapi tutachukua hatua. Kwa sababu haiwezekani tutoe fedha jengo liko hivi. Inaonekana kabisa wazi kwamba jengo hili hakukuwa na usimamizi wa kutosha. Na jengo lenyewe kila mtu akiona hapa anaona kabisa kwamba fedha imechezewa. Sasa tuweze kukubali. Kwa hiyo timu ije ifanye uchunguzi tuangalie ni nani aliyehusika na hasara hii ambayo imetokea. Kwa sababu milioni 140 sio kwamba inatoka bure, hiyo ni fedha za wananchi. Mnakwenda kutoa kwenye fedha zao ambazo mngeweza kutumia kwenye miradi mingine. Mnaleta hapa ambapo tayari jengo hili lipaswa leo limekamilika. Kwa hiyo timu ije haraka ifanye uchunguzi na tutachukua hatua mara moja. Sasa tumeelewana. Lakini mkurugenzi, mjipange vizuri.
Sawa.
Wakati taratibu za uchunguzi zinaendelea, ni mjipange vizuri. Jengo hili nataka lianze kutumika kama ambavyo tumekubaliana na Mheshimiwa Rais alivyotarajia. Kwa hiyo mlimalizie mara moja, fedha hiyo ingie, anzeni mchakato wa kumalizia jengo hili. Mnakagua nini? Mnakagua nini serikali? Katibu, si ndio jukumu lenu kukagua? Hapa nazungumza kama sio kama waziri sasa, ni mjumbe wa halmashauri kuu taifa. Mnapokuja kukagua miradi mnakagua nini? Hapo mtuambie. Tukiona ripoti yenu ya ukaguzi, haya mmeainisha. Wakati mnapita mna muda wa kupita.
Labda tulishapita, ila hapa tulipita bado.
Hamkupita? Sasa miaka mitatu, jengo linajengwa miaka miwili chama hakijapita.
Na tulishapita.
Piteni mkague. Dhamana hii tumepewa na wananchi. Wamechagua ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu wameiamini kwamba tunaweza tukawasaidia. Sasa jukumu hili ni jukumu lenu, mumsaidie mwenyekiti taifa. Mkipita humu mkaainisha mapungufu, maana yake mnakuwa mnawasaidia wananchi. Automatically mnawasaidia wananchi. Na wananchi wakiona ninyi ni semeo lao, ninyi ni kimbilio lao, tutafanya vizuri kama serikali. Mkituelekeza kwenye kamati ya siasa, DC ataibeba kwamba tumepita kituo fulani, tumeona kuna mapungufu. Maabara hii miaka miwili maabara haifanyi kazi. Lazima tujiulize kama serikali. Lakini ninyi mkisubiri waziri ndio apite aje aone dosari hizi, chama kipo, serikali ipo, mngeweza kupeleka kwenye wilaya. Mkuu wa wilaya akiona kama hii changamoto ni kubwa, naye atapeleka kwa mkuu wa mkoa.
Kwa sababu sio kila kitu mkuu wa mkoa afanye. Jukumu hili kwenye wilaya tumekabidhi mamlaka kwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa Rais kakabidhi kwake. Na kwenye chama mmekabidhiwa nyinyi wilaya. Mna jukumu hili la kutusaidia kama serikali. Mkiainisha mapungufu haya mkapeleka kwenye wilaya, wilaya nao wakamlazimisha mkurugenzi, haya mambo yanafanyika. Kwa sababu haiwezekani wananchi wa eneo hili hawana maabara, kituo cha afya hakina maabara. Sasa mnakwenda kutibiwa wapi wananchi? Na huu ni uzembe wenu. Mwenyekiti wa halmashauri, huu ni uzembe wenu kabisa. Mimi nakwambia wazi, huu ni uzembe wenu. Wewe na timu yako ya baraza la madiwani, huu ni uzembe. Kwa sababu haiwezekani mnakaa kwenye maeneo ambapo wananchi hawawezi kutibiwa. Sasa hapa huduma zinapatikana wapi, Mheshimiwa DC?
Kwa sasa wameanza kutoa huduma hapa, lakini kituo cha karibu ni hichi, ukiacha tulikokuwa jana juzi Mahembe, na hapa kwingine mpaka Mwandiga karibu kilomita kama 5 hivi 6.
Kwa hiyo wananchi hapa wanalazimika kusafiri kilomita 6. Ni sawa kweli? Kilomita ngapi?
Sasa
Anasema kwa majina naitwa Neema Chiganoza, ni diwani wa kata hii.
Aha.
Hii kata ina vijiji 6.
Wananchi wangapi kwenye kata yako?
Wanatakiwa kwenye milioni 10 na kidogo, 14.
10,000.
10,000, 10,000,
Jumla ya wananchi wanaotegemea kituo hiki ni wangapi?
10,000.
Wananchi 10,000. Na kata jirani wanakwenda wapi?
Kata jirani wanatumania hapa. Tuna jumla kata 4 ambazo zinategemea hapa.
Kata 4 zinategemea kituo hiki ambacho kimekaa miaka 5 bila kumalizika.
Naam.
Kwa sababu viongozi they are irresponsible, hawawajibiki kwenye nafasi zao. Huo ndio ukweli. Viongozi wa eneo hili hawawajibiki kwenye nafasi zao. Kwa sababu haiwezekani kwa mtu mwenye uchungu uone mambo ya namna hii ukayaacha wazi. Tungeweza kuchukua hatua. Sasa ninaelekeza mkurugenzi kituo hiki wasiliana na TAMISEMI kama ambavyo nimetoa maelekezo, uchunguzi ufanyike haraka. Ninataka wananchi waanze kupata huduma hapa. Mmenisikia mkurugenzi wa TAMISEMI? Timu ije hapa na itushauri haraka. Hiyo fedha kama inachelewa, tafuteni fedha ili angalau kituo hiki kianze kazi. Maabara ianze kazi, wananchi wa eneo lote hili kata zote 4 waanze kuhudumiwa hapa. Changamoto ya watumishi,
Watumishi, Mheshimiwa Waziri, ni kubwa hapa tuna watumishi wapo wa serikali 4 pamoja na wanaojitolea 3.
kwa idadi hiyo watumishi wanatosha kuhudumia kituo hiki?
Kwa kituo cha afya watoshi.
Wanahitaji watumishi wangapi?
Tuna watumishi kuanzia kama 21 hivi.
Katibu wa mkoa nani? Ras.
Nipo mheshimiwa.
Hebu angalia idadi ya watumishi tulionao mkoa mzima.
Sawa.
Alafu fanyeni msawazo. Ili ongezeni watumishi hapa wakati mchakato unaendelea tupate watumishi ambao wataweza kufanyeni msawazo.
Sawa mheshimiwa. Sawa mheshimiwa.
Angalia mkoa mzima.
Nimepokea mheshimiwa.
Tuangalie ni wapi mnaweza mkapata watumishi wawili watatu wakati serikali inaendelea kujipanga na ajira ambayo tumekwisha zitangaza. Kwa hiyo fanyeni msawazo mara moja ili wananchi watumishi hapa wananchi wapate huduma.
Sawa mheshimiwa.
Ongezeni idadi ya watumishi lakini iwe ni mkoa mzima.
Sawa mheshimiwa.
Yako maeneo mengine tumekuwa na watumishi wengi, watu wamejikusanya sehemu moja.
Sawa.
Mkifanya msawazo mtasaidia angalau kupunguza changamoto ya watumishi tulionayo.
Sawa.
Na tumeelewana vizuri. Mipango ya kila jambo linalofanyika kwenye wilaya hii, tangulizeni maslahi ya wananchi mbele. Kwa sababu haiwezekani wananchi kata 4 wanakosa huduma hapa. Kituo kimejengwa, kimeanza kujengwa mwaka 2022 mpaka leo hakijakwisha. Majengo muhimu, wananchi wanakosa majengo muhimu kwa sababu tunatanguliza maslahi yetu kuliko kutanguliza maslahi ya wananchi mbele. Niwaombe watumishi na niwaelekeze, tangulizeni maslahi ya wananchi kwanza mbele. Kwa sababu mimi ninaamini kwenye vikao vyenu katika miaka yote hii miwili kituo kinajengwa, mngeliweza kuweka bajeti ya kumalizia kituo hiki. Hata kama kuna mchezo umefanyika, ninyi wenyewe mngeweza kuweka bajeti yenu kuhakikisha kituo hiki kinakamilika. Kwa mfano, majengo tuliyojionea, maabara, kuvuta umeme, haya ni mambo madogo tu ambayo mngeweza kujadili kule mkaweka kwenye bajeti. Pengine hata milioni 10 20 haifiki kuvuta umeme hapa kwenye majengo haya mawili, na wananchi wakapata huduma ya vipimo mbalimbali. Tumewakosesha wananchi kata 4 kupata huduma miaka miwili kwa sababu tunashindwa kuwashauri watendaji vizuri, kuwashauri madiwani. Mkiweza kuwashauri vizuri, hata madiwani wasingekubali wananchi wao wateseke, si ndio mwenyekiti wa halmashauri? Sasa tengenezeni hiyo role ya kuwashauri, na ndio jukumu lenu kuwepo kwenye nafasi zenu mlizonazo. Tutakagua, tutafuatilia taarifa za watumishi wote katika maeneo haya, kwa sababu yako maeneo mambo ambayo mimi siridhiki nayo, hasa kwa watumishi. Tutakagua, tujiridhishe kama kweli tuko hapa kwa maslahi ya kuwasaidia wananchi, kama kweli tuko hapa kwa minajili ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Mkiwepo ninyi watumishi, maana yake ndio nguzo ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tutapitia taarifa za kila mmoja. Katibu Mkuu TAMISEMI atapitia taarifa zenu ili tuweze kujua nani amekaa muda mrefu. Inawezekana labda mmekaa muda mrefu na ndio sababu inawafanya mnashindwa kufikiri kwa ajili ya wananchi. Tutafuatilia ili kama yule ambaye tunaona hafanyi vizuri na ni mkuu wa kitengo, tutamuondoa kwenye nafasi yake.
Ili tutafute watu wengine wazuri ambao wataweza kuwasaidia wananchi. Nadhani nimeeleweka vizuri.